Zikabidhiwe kadiri ya utaratibu ili zoezi hilo tulishuhudie kwa pamoja. Naomba mama ukabidhi, naomba ukabidhi wale ambao wameshaandaliwa tayari kwa ajili ya kumsindikiza ndugu James Wambura, wale walioandaliwa kwa ajili ya kumsindikiza tunasema washenga. Ehe, asante sana. Naomba pia umkabidhi anayefuata. Hiyo ni kama keki maalum. Chakula cha roho na mwili kimelala hapo, kimeshapata baraka za Mwenyezi Mungu. Mama anakabidhi kwa upendo kabisa. Wale wote ambao wanajua ni wasindikizaji, amewakabidhi ishara ya upendo na uaminifu wake. Nimuombe sasa, kabla tuenda mbali, yule mtumishi wa Mungu apige neno la Mungu, kwa sababu hiki ni chakula cha roho na Yesu yuwe ndani yake. Karibu sana. Mzee wa kanisa, karibu sana. Naomba sasa kila mmoja ashikilie ya kwake, lakini mzee Wambura naomba ibaki hapo hapo, mzee wangu James, alafu Sara ipite kwanza, ili Mungu awe ndani yako, ikupe afya ya roho na mwili. Na wote mtakaotumia kipaji hiki na chakula hiki muweze kupata uzima wa roho na mwili. Karibu sana mtumishi.
Asante. Asante. Tuko kwa ndugu yetu Mzee Wambura, na leo ni siku ya pekee tumepata zake, na kwa mujibu wa Biblia Zaburi 133 fungu la kwanza hadi la tatu, ukisoma pale linakueleza tazama ilivyo vema na kupendeza ndugu sisi. Huu ni upendo mkubwa.